Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana ni taasisi ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambayo inafanya kazi chini ya sheria namba 2 ya mwaka 2007. Inafanya kazi chini ya sheria namba 2 ya mwaka 2000, manake ni taasisi kama taasisi nyingine za serikali, si NGOs. Katika sheria namba 2 ya mwaka 2007 kamisheni imepewa majukumu. Jukumu la kwanza kama jina lake, Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana, kusimamia mali za wakfu. Katika mali za wakfu kuna mali ambazo zinakuwa zinasimamia moja kwa moja na Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana, na kuna mali za wakfu wanakuwa anasimamia wenyewe wanufaika. Unafahamu eh? Kwa hivyo Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana inaratibu, inasimamia mali za wakfu zinasimamiwa na Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana. Maana yake tunazijua, tunazifanyia kazi, kila kitu kazi tunaisimamia wenyewe. Kama kukodisha tunakodisha, kama kukusanya kodi tunakusanya kodi, kwa kisha watu wananufaika haki zao. Lakini kuna mali nyingine ambazo mweka wakfu kasema msimamizi ni yeye mwenyewe au anufaika. Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana inatakiwa iratibu, itambue mali ile kama ni mali ya wakfu, kama ni mali ya wakfu. Manake anatakiwa kabla kuweka wakfu afike Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana, afanye taratibu mpaka apate document ya kuonesha kwa nini ni mali wakfu rasmi. Kwenye sheria ya Kiislamu ukisema mali yangu hii nimeweka wakfu ikatimiza masharti yake, ishakuwa wakfu. Wala si kweli? Ni kweli. Lakini kwa ulimwengu wa sasa lazima upate na nini? Waraka. Kwa hivyo muhimu ile unapokuwa na waraka unadhibiti ile mali, unaendeleza ule wakfu wako. Hata kama wako wenyewe utasimamia mwenyewe, simamia mwenyewe. Haikulazimishi kwa lazima asimamie Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana. Utasimamia mwenyewe, lakini utambulikane kwa mali hii, nyumba hii ni wakfu. Na wakfu masharti yake tunajua, isirithiwe, isigaiwe, isifanywe hivi, isifanywe hivi na kuendelea. Alafu na swala la pili, kusimamia mali za amana. Kuna mali ya amana, inawezekana ustazi ukasema bwana, mimi nasafiri bwana, nenda zangu mpata kazi pengine Uarabuni au Ulaya na nyumba yangu, lakini haina msimamizi. Unaweza kuileta Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana ukakabidhi, bwana, nyumba yangu hii hapa ni amana, naeka kwenu, mnitunzie, mnisimamie mpaka nitakaporudi au mpaka nitakapofariki, watapoa vizazi vyangu. Au kuna amana nyingine zinakuwa mali za watoto mayatima. Tumerithisha hapa pengine watoto mayatima wadogo bado hana uwezo wa kusimamia mali, hawana uwezo wa kusimamia mali, lakini pia hakuna watu madhubuti wa kusimamia mali ile. Kwa hivyo mali zile tunazibakisha hapa kama ni amana ya wale watoto mayatima mpaka afike umri akabidhiwe mali zao. Na mali amana nyingine yote, na amana inawezekana mali, hata amana unaweza kuweka fedha, chochote kile unachokiona ambacho kinakubali katika misingi ya sheria ya Kiislamu unaweza kuweka amana. Jukumu la pili ni kusimamia na kurithisha mali za marehemu Waislamu. Kusimamia na kurithisha mali za marehemu Waislamu ndo kamba hapa na mkurugenzi wa mirathi, manake anasimamia mali za marehemu Waislamu, na sheria hii imempa mamlaka pekee katibu mtendaji kusimamia na kurithisha mali za marehemu Waislamu Zanzibar. Kwa Zanzibar tu, tukizungumza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, manake Unguja na Pemba, hatuvuki mipaka. Hiyo ni jukumu la pili. Jukumu la tatu, kuratibu ukusanyaji wa zaka, misaada ya kheri na kuigawa. Kuratibu miswala yote ya zaka, misaada na sadaka. Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana tunakusudia, tunazungumza ile misaada inayohusiana na mambo ya Kiislamu. Maanake taasisi za Kiislamu zinazokusanya zaka, zinazotoa misaada ya kheri, zinatakiwa zitambulikane Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana.
Mfahamiana? Kwa hivyo tunatakiwa kama tuna taasisi na mambo ya misaada ya kheri, mambo ya zaka na sadaka itambulikane. Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana. Tunajua kuna msajili wa mrajisi wa taasisi hizi NGO yuko, lakini hapa ili ufanye kazi lazima na hapa petu kamisheni vipi utambulikane. Hilo ni jukumu jingine nilozungumza. Na jukumu la nyingine la tatu sio la nne, kusimamia na kuratibu shughuli za hija. Sheria inazungumza Zanzibar tu, lakini bahati nzuri katibu mtendaji anafanya kazi katika kusimamia shughuli za hija kwa Tanzania nzima. Na hii kutokana na Saudi Arabia wanapochukua mahujaji wanaweka mikataba na serikali. Na serikali kaida yake zina taasisi zake kama wizara, kama kwetu hapa sio wizara, tuna kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana Zanzibar. Raisul Bentha anakuwa ni katibu mtendaji, kiongozi mkuu wa mahujaji Tanzania ni katibu mtendaji kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana. Kwa hivyo hata serikali ya Saudi Arabia anapata mawasiliano, wasiliana na nani? Katibu mtendaji kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana. La pili, mashehe, nimesikia kuna walimu wa madrasa hapa tunao. Unajua Zanzibar tuna madrasa nyingi tunasomesha, tuna misikiti mingi tunatoa darsa, lakini tukiangalia jamii yetu, je, hii elimu ya dini tunayotoa inawasaidia kama inavyotakiwa yasaidie? Au inatusaidia just mtu aweze kusoma tu kitabu, kusoma Qur'an na nini? Je, kwenye maadili inamsaidia mtu? Hatupendani kwa sababu ya nini? Ile elimu ya tauhidi, kumjenga Muislamu, mtoto wa Kiislamu amthamini mtoto mwenzake, Muislamu mwenzake, hatuna. Hatujengi mtoto kuthamini kuwa hichi cha huyu mtu nkilinde, nkihifadhi, cha Muislamu mwenzangu, cha ndugu yangu. Mtoto hajui jukumu lake katika jamii. Hebu tujitahidini ile elimu ya tauhidi tuipe kipaumbele, tuwashibishe watoto. Najua kuna utandawazi, utandawazi unatuathiri, lakini sisi kwa misingi yetu na sisi wenyewe dhaifu tangu mwanzo ndo anaathirika upesi. Lakini unapokuwa umeshiba tauhidi, hata kugombana unaweza kuwa usigombane. Tujengeni watoto wajue kuwa kila mtu kaandikiwa, kuna kadari ya Mwenyezi Mungu. Alolipanga Mwenyezi Mungu liwe lipo, hakuna kuzuia. Na alolipanga lisiwe haliwi, hakuna kulifanikisha. Tauhidi jamani, tauhidi. Najua tuna vikwazo vingi nje, lakini sasa juhudi zetu ziwepo. Ndio sasa hivi utakuta watoto wengi sasa hivi wanaingia mambo mengi, fujo nini, madawa manini manini, mambo mengi, mambo mengi ya kiajabu ajabu ajabu ajabu. Naona mkuta wakati mwingine utakuta mtu analewa, anafanya kiajabu ajabu, anafanya na anazijua aya za Qur'ani. Siku mwingine ulevu wake ukimpanda anasoma Qur'ani, utaanza kutafsiri, unasema astaghfirullah alazim. Tauhidi tuwe nayo ya kumwogopa Mwenyezi Mungu na kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatutotumika katika mambo ya fujo, hatutotumika katika mambo yote. Utakuwa unaamini kwa kilichokuwa haki yake mtu atapata, kilikuwa si chako Mungu hajakuandalia. Sema hapo ofisini tunakuwa nao bwana, yule bwana Sheikh Haji mkurugenzi ndo aliyokea mguu bwana, sikupata shilingi 5,000. Kweli we kweli, tuseme kweli kitauhidi. Iwe kweli ile ilikuwa haki yako uipate, hasa kivyako vyako itumie wewe, utaikosa. Sisemi kwa roho dhaifu hakuna, zipo. Lakini mwisho ufika kwa nimekosa, pengine Mungu aniepusha mbali, pengine ningeenda kununua chips ningapata pressure, pengine ningefanyia hichi ningapata dhambi, pengine ningetokea hivi, ndo kheri yangu kwa Mungu. La mwisho kabisa, mashehe, tuna majukumu katika jamii zetu, tuna malezi ya jamii. Mbali malezi ya familia zetu, lakini katika jamii pia tuna malezi. Nasema sisi ndo viongozi, ndo dira ya jamii. Kwa Zanzibar kwetu tunasema asilimia 99.99 kwa Zanzibari ni Waislamu. Kwa wakazi tutambua sasa hivi wengine 97 point. Lakini kwa Zanzibar hasa Zanzibar asilimia 99.99 ni Waislamu. Tukiangalia katika kumbukumbu zetu zote, ukiangalia huko nyuma tulikuwa tuko hivi Zanzibar, fujo manini manini, mashehe hatukuchangia. Tuseme ukweli, tuwe kweli, mashehe hatukuchangia.
Tunazungumza uhalisia ulivyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, idha iqtatala almuslimani bisayfayhima falqatilu walmaktulu fi nnar. Kweli si kweli? Waislamu wawili watapigana kwa panga zao, anayeua na yule wote motoni. Je, sisi mashehe tumechukua sehemu zetu? Unapojua unakuwa shekhe, unapozungumza kitu cha kuraghibisha fujo, kuraghibisha jambo lolote baya, ukatumia misingi ya dini, unajua ule muumini wako anajua ameenda ingia peponi mkitekeleza hili, tofauti na mtu mwingine. Lakini unapomshibisha mtu kwa imani ya kidini ukatumia hadithi na aya, hata kama naye unatafuta toke kwa kupembejea sehemu fulani, mtu haoni hayo, anajua huyu shekhe na muamini ndo ananitakifanyia kazi. Kwa tujitahidi tuelimishe jamii zetu, upendo zaidi kati yetu. Mambo haya ya dunia situmishe vichwa sana haya. Yapo mengi, yapo ya starehe, yapo ya nini, yapo ya nini. Yasitumize vichwa sana. Muhimu mtu atafute riziki zake, swala la amani na utulivu, apate chakula chake, akae katika familia yake hali ya kuwa anakaa salama. Tusomeshane, tuelewane, tukae pamoja, tupendane kama ni Waislamu. Tatizo kubwa linalotukabili Waislamu, hatupendani. Tunatumia madhehebu yetu kwa kutofautiana, wakati madhehebu yale tusitofautiane kiasi ambacho tugombane. Mtazamo tu, kama msimamo wake huu, msimamo wake huu, basi. Lakini yote la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ndio lengo letu, tunamwabudu Mungu yule yule na mtume yule yule. Kwa hivyo hili nilikuwa nataka tulizungumza kidogo tu, kwa sababu tuna dhima. Ni dhima ya kila siku, maisha ni dhima ya kila siku. Tumepewa dhamana, tutenda kuulizwa. Mimi, wewe, mwingine yoyote, tutaenda kuulizwa katika masuala mazima, namna gani tumepewa dhamana katika jamii zetu tumezitekeleza. Tumesomeshwa namna gani elimu zetu tumezitumia kuwafikia watu. Baada ya hayo, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nakushukuruni sana.